Manara ajita Bugatti, huyo mtu akushindana naye. Yule msichana anatakiwa akae na watu wenye hela. Ndio maana siku naongea, tutafuteni hela. Tutalalamika, tutaimba, tutapiga kelele, tutafanya kila kitu. Lakini Dulla ndugu yangu, tafuta hela. Hizo pesa ulizokuwa nazo usiwadanganye watoto wa kike kama wale. No, bado. Wewe nenda YouTube angalia ile clip ya ndoa ya Dulla Makabila. Alafu cheki mzigo alioweka Manara pale juzi kati. DStv, yani sio Azam, sio Clouds, dunia inamwangalia yeye. Ah, Manara anadharau sana yule jamaa. Yule faza.
Kwa hiyo kuna ndoa za Uswahilini na ndoa za nani?
Wewe ndoa yako wewe DStv nini? DStv wazungu wameacha shughuli zao za mpira, wanakuonyesha wewe unahoa. Wewe tumeshazoea sijui chereko chereko TBC, sijui wapi, sijui DStv wako busy ile siku. Sawa bana, wanamwangalia Manara anamvesha pete nani? Iko kiumbe kinachoveshwa pete huko. Anafanana Rihanna. Wewe pesa leo unguza pale wewe ungefanya. Manara sio kushindana naye. Dulla utaimba, utapiga kelele, kikubwa utatrendi tu. Au sio bana? Lakini katika lada ring za Manara
Ngaranganja tayari kwisha.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo nimeamua nimtafute hapa MENEJA Dingano. Na hii ni baada tu ya mwanamuziki wa Singeli huyo Dulla Makabila kuachia ngoma yake ikiwa na vijembe ndani yake. Yani Dulla Makabila amerusha vijembe kupitia hiyo ngoma, na vijembe hivyo bwana vimeenda kwa aliyekuwa mpenzi wake ama mke wake Zaylissa, ambaye sasa hivi amevishwa pete na Bugatti, yani Haji Manara amemvisha pete Zaylissa, na tayari kabisa wapo kwenye ahadi za kufunga ndoa, yani pingu za maisha. Wakati huo Dulla Makabila akiendelea kubaki, ndugu mtazamaji wa mambo ni mazito mtazamaji. Sasa nikaona nije hapa nizungumze na MENEJA Dingano, yeye kama mdau mkubwa wa mziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini pia mzee wa mawe, mzee wa nondo, mchambuzi huyo wa mambo mbalimbali ambayo muda mwingi yanatokea kwa wanamziki ama wasanii wa mziki wa Bongo Flava Tanzania. Na sasa leo anakwenda kutia neno bwana, baada ya Dulla Makabila kuachia ngoma ya vijembe kuhusu Zaylissa na Haji Manara. Bwana MENEJA Dingano, ni aje?
Fresh.
Kama kawaida.
Good.
Una fresh kabisa.
Mdogo mdogo.
Bwana, mambo ni mazito mwanangu, mambo ni mazito. Dulla Makabila amejibu kwa vijembe kupitia nyimbo ambayo ameachia inaitwa Furaha. Ni nyimbo ambayo ina vijembe ndani yake. Nyimbo sasa hivi iko mbali kweli kweli, inazidi kukimbiza kulingana na vile vijembe ambavyo amevimba mle ndani kuhusu Zaylissa na Haji Manara. Na Manara mle ndani ameitwa Zungu. Umeonaje hii Dulla Makabila kumjibu Zaylissa na Manara kupitia wimbo?
Manara ajita Bugatti, huyo mtu akushindana naye. Mimi simpingi bro. Simpingi yule faza.
Bugatti.
Mi Bugatti simpingi, Haji Manara Sunday mimi simpingi. Au sio bana? Kwa sababu anachonifurahisha anaoa. Achezei. Dulla na yeye alikuwa ameoa, mjasiriamali alioa. Ila mjasiriamali change hamna. Sasa Manara mtu anamwita twiga. Wewe unaenda kumiliki twiga. Kumiliki twiga hiyo hela unayo? Hivi nyinyi Zaylissa mnamchukuliaje kwanza? Hebu tuachane na story kwanza. Hivi nyinyi kile kiumbe nyinyi mmeshakutana nacho? Ushamwona live? Yule msichana anatakiwa akae na watu wenye hela. Sasa Dulla Makabila yule mwanamke inaonekana alikuwa sio size yake. Dulla Makabila yule mwanamke sio size yake. Kwani Dulla Makabila sasa ni Mbasingeli? Sawa? Au kweli ana pesa, ana hela, lakini kwake yeye na mahitaji yake yeye. Sawa bana? Lakini mahitaji ya mwanamke kama anavyotuambia kwenye nyimbo, kabla nini anataka 800,000. Toa 800,000. Wewe sasa mtaka twiga? Unashangaa nini sasa? Toa hela. Umeelewa sijui? Kumiliki twiga issue. Ndio maana twiga amekimbia kwenye kichaka. Twiga anataka nini? Eneo kubwa. Sawa bana, kuna mioto ya asili, miti, nini, vitu kama hivyo. Sasa twiga akae kwenye kichaka, amume mbu. Twiga anakaa sehemu yenye hewa hivi. Sawa bana.
Kila anayekuja namuona. Wewe umeshamuona twiga amekaa sehemu yenye msitu msitu ndani ndani anajikunja, kwa sababu ushaambiwa twiga anatakiwa akae jangwani ili abeng beng. Sasa twiga kila siku akae kwenye kichaka. Ndio maana siku naongea tutafuteni hela. Tutalalamika, tutaimba, tutapiga kelele, tutafanya kila kitu. Lakini Dulla ndugu yangu, tafuta hela. Hizo pesa ulizokuwa nazo usiwadanganye watoto wa kike kama wale. No, bado. Ila hizo pesa ulizokuwa nazo kuna watoto wa kike una uwezo wa kumiliki wewe na ukaonekana bonge la Bugatti. Umeelewa? Lakini akina Ferrari, akina Bugatti, wale I say. Ndio maana Dulla amejikuta anaimba nyimbo. Inaumiza. Sawa, inaumiza. Ameshapepea. Utafanyaje sasa? Mwache aondoke. Ameenda kwa tajiri, tajiri hana mbambamba. Sawa bana, apiga KO moja, pete. Gauni kutoka hapa hadi Mbagala. Yeye angeweza? Yes, amioyo.
Gauni na umeme kabisa.
Wewe nenda YouTube angalia ile clip ya ndoa ya Dulla Makabila. Alafu cheki mzigo alioweka Manara hapo juzi kati. DSTV, yani sio Azam, sio Clouds, dunia inamwangalia yeye. Manara anadharau sana yule jamaa. Yule faza.
Kwa hiyo kuna ndoa za Uswahilini na ndoa za nani?
Wewe ndoa yako wewe DSTV nini? DSTV wazungu wameacha shughuli zao za mpira wanakuonyesha wewe unahoa. Wewe tumeshazoea sijui chereko chereko TBC, sijui wapi, sijui DSTV wako busy ile siku. Sawa bana, wanamwangalia Manara anamvesha pete nani? Iko kiumbe kinachoveshwa pete huko. Anafanana Rihanna. Sijui naelewa sijui.
Zaylissa?
Ah, wewe Zaylissa mtu. Umeona kwanza macho? Ana macho fulani hivi kama kengeza wewe. Acha aliye mpwangu. Kama DJ7 tutafuteni hela. Mwisho wa siku Manara atabaki kwa faza, Manara atabaki kwa brand, Manara atabaki kwa tajiri, ana hela. Wewe pesa leo unguza pale wewe ungefanya.
Dulla singeweza.
Birthday tu na pete. Mtu ameunguza hadi milioni 500 au 400.
Sasa turudi hapa kwenye ndoa. Umesema kwamba ndoa aliyofunga Manara na Zaylissa na ndoa aliyofunga Dulla Makabila na Zaylissa.
Kichaka na jangwa, vitu vitu tofauti. Twiga akai kwenye kichaka, nimekuambia hujaelewa? Sasa wewe Zaylissa na kagolofani sasa hivi. Kama popo wanapepea hivi. Umeelewa sijui? Ala, unamweka chini. Sio kweli. Japo kama tunategemeana maisha, nyumba ni nyumba, lakini mwisho wa siku kipato. Mwanamke ukiona anaondoka basi ujue kipato. Mwanamke mkiachana ujue kipato. Hamna kitu kingine. Na kama mwenyewe ulivyoongea PTV, hamna mwanaume anayekataliwa na mwanamke bwana. Huna hela. Mwanaume yoyote ile ukiona umekataliwa, wewe jitathmini. Sio kwa ubaya. Fresh tu wewe umevaa fresh, handsome boy brother man nini fresh umetulia kama Dingano hapa. Lakini peleka ndoano kama Beto. Una hela? Cha kwanza, una hela?
Hii ndoano inaenda je, itarudi na samaki?
Hiyo ndoano iende na bando la mwezi. Bando la kitano, bando hilo. Yaani hiyo ndoano hiyo iende na chambo. La kitano, anashtuka yule mwanamke. 500,000? Lazima akutafute. Hey, yes, tayari hapo. Ukisikia hey, hey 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 a a a a o o o o u u u u, mko pamoja. Lakini wewe unatoa message tu, mambo, tuma mambo na hela. Bana, nimekutumia 10,000 ya vocha hapo, umeona hapo? 10,000 ya vocha? Wewe nani? Mimi yule brother menu ulikutana kwenye pamtono yule wa kiduku. Ah, Dingano, ndo mimi hapa. Basi sawa. Hebu ni save namba yangu. Ah, ni save, niko busy kidogo. Kumbe wala uko busy. Niko busy kidogo. Atakusumbua yeye. Sasa wewe mambo hata GB moja hujatuma. Amuone Harmonize. Sio kweli. Kwa hiyo tutafute hela. Manara sio kushindana naye. Dulla, utaimba, utapiga kelele, kikubwa utatrendi tu. Au sio bana? Lakini katika lada ring za Manara, Manara ni system. Sawa bana. Kwa hiyo tumwache Manara, uzuri wake Manara anahoa, hata stand naye, na kama wenyewe mimi nasikia tu haya, hata ataachika tu. Wataachana tu. Sawa, lakini baadaye, sio sasa hivi. Sasa hivi tuko pamoja, ndio maana unaumia. Tutaachana baadaye, Allah akishapanga.
Utaona.
Sio wewe kwenye DM tu mtaachana. Kwenye message mtaachana. Uwe Mungu aliyetukutanisha sisi Mungu. Au sio bana? Kwa hiyo kama tutaachana, Allah ndo atapanga. Kwa hiyo kama Manara wataachana Zai, basi ni Mungu atapanga. Sio sisi na sio mashabiki na sio maneno yote ya mtandaoni.
Manara alizungumza kwamba akasema kwamba namuomba Mungu hii ndio iwe ndoa yangu ya mwisho.
Na ni kweli kwa sababu umri umeshaenda. Umri tayari yule mwanangu umeenda. Lakini mimi naamini kwamba safari hii Manara hatocheza Makida.
Kama nilivyokuambia, unajua hii finali kwa Manara. Hii finali ujue. Algeria na Yanga.
Hii ni final hii.
Hii finali UC Alma Alger sijui wale na Yanga. Kwa hiyo hii Manara kwake ni finali. Chukua hichi. Manara umri umeshaenda. Manara kwenye maisha yake ana kila kitu. Watoto wake wanasoma nchi za nje. Au sio bana? Maana yake ana kila kitu kwenye haya maisha. Sawa bana? Ni mtu ambaye anaheshimika sana. Umeelewa sijui? Kwa hiyo Zai mimi namuomba tunaye mwisho wa siku atulie naye tudingi huyu nini mwisho wa siku kama hivyo. Jamaa ameshasema mzalie mzungu. Huyu ndo mzungu wetu wa kibongo bongo Afrika Afrika. Au sio bana? Mzalie mzungu sio mbaya. Na kimzalia mimi naamini Manara ndo ataendeleza upendo zaidi. Alafu Manara mimi najua muda mwingine twende mbele twende nyuma. Watoto wa kike ndiye mjitathmini mnavyokuwa na Manara. Nyinyi mnakuwa na tajiri kama yule unahangaika nini? Nani Zaylissa? Shout out. Dulla Makabila kama mimi tu, tafadhali tutafute hela na wewe ndio kutafuta hela. Mwisho wa siku inawezekana huyo Zaylissa huyo sawa bana akampiga chini Manara akarudi kwako. Hela. Akiwa na hela tu. Bado umri wake mdogo Dulla Makabila akitafuta pesa kutosha. Huyo Zaylissa anaweza kurudi tena mjengoni. Alafu maisha yakaendelea. Unaona maisha yanavyoendelea?
Huenda meza kapinduka.
Kawaida tu. Kwani Harmonize alikuwa na Kajala? Wakaachana maneno kibao, matusi mengi, mpelekana huko mpelekana huko, polisi nini nini nini, kesi sijui huyu nini, mambo kibao. Mwisho wa siku swarudiana. Hayo ndo mapenzi. Mapenzi hayana mwenyewe. Umeelewa sijui? Sema mapenzi ya sasa hivi kipato. Kwa hiyo Zaylissa ameenda kwenye kipato na kwenye nguvu ya ushawishi ya mtandao. Sasa yani ni Marekani. Ala. Wakitoka hapo Uingereza.
Kwa hiyo bwana, mambo ni mengi, nadhani wengi mnaona mambo the way yanavyoendelea. Dulla Makabila ndo kama hivyo, ameachia nyimbo ambayo ina vijembe ndani yake. Lakini bwana meneja Dingano anasema kwamba Dulla Makabila tafute pesa. Mapenzi ni pesa mwanangu. Kama una pesa unaweza ukaona kama wewe umelogwa, hupati pisi kali, huoni pisi kali, pisi kali zinakukimbia, zinakukataa kwa sababu huna pesa. Pesa ndo kila kitu. Pesa bwana inatatua jambo lolote. Pesa inakupa mke mzuri, pesa inakupendezesha, pesa inakufanya wewe usikataliwe na mwanamke yoyote. Na ndio maana bwana leo tukaona tumtafute hapa meneja Dingano azungumze kidogo, lakini nadhani wengi mlimisi kweli kweli na mlikuwa mnatamani kusikia meneja Dingano anazungumza nini kuhusu issue ya Haji Manara na Zaylissa, lakini pia Dulla Makabila akiendelea na vijembe vyake kuhusu mambo hayo ambayo yanaendelea, au sio? Sasa bwana, cha muhimu ni kwamba mtazamaji unaweza kudondosha comment hapo chini bwana, comment hapo chini ni muhimu kweli kweli. Fanya kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa. Umeonaje madini aliyozungumza meneja Dingano kuhusu Haji Manara na Dulla Makabila pamoja na Zaylissa, au sio?
Ngaranganja tayari kwisha.